Nyanyuka na uondoke. Timbwili lake nalijua. Nyanyuka uondoke Naila.
Tena.
Fanya uondoke Naila.
Shoga yangu.
Hey, ehe. Wewe unaifanya.
Bad character. Bad character. Bad character. Bad character. Bad character. Moyo wangu umechoka.
Yeah. Uko wapi? Nataka nije hapo, kuna issue nataka tuongee hapo. Poa poa.
Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje na kuuliza Ashil? Nimekuja hapa mapema, sijakukuta. Ulikuwa umeenda wapi? Kwa hiyo mwanani mimi kule nimekimbizana kama chizi, umeolia ila utakukuta nyumbani. Ndio kwanza mtu umeenda kwa malaya zako, si ndio? Na kuuliza wewe Ashil, usiniangalie kama vile sina akili. Hivi unanichukuliaje mwanaume? Yaani kila kitu nakufanyia, yaani kila kitu nakuhendo mundani, lakini uliziki. Mbona una tamaa sana wewe? Kwa wakati ya mimi na yule nani bora? Naongea na wewe. Hivi nikufanyie nini Ashi? Mbona naonyesha kukupenda, kukujali, lakini haupendi chochote kuhusu mimi. Hivi kwa nini? Mbona nifanyia hivyo Ashi?
Nisikize mwanamke. Sawa. Usione nimekaa kimya hapo naongea ongea. Na uwezo kukukanda vile vile. Umesikia? Sio kuja unanipigia pigia kelele hapa, majirani wote wanasikia tunapigizana kelele hapa.
Lakini mbona hivyo unanifanyia hivyo Ashi? Au kumbuke hata tupotoka mwenzako, mimi nakupenda, mimi sipendi kama hivyo. Kwani nimekosea nini mpenzi wangu eti?
Sasa ungeniita ndani tuongee taratibu.
Unachonifanyia mimi sipendi Ashil. Mimi nimeacha mambo mangapi kwa nimekufuata yeye? Nimegombana na wazazi wangu kisa yeye Ashil. Alafu leo uje kunifanyia kama hivi. Kwani mimi kitu gani ambacho nimekukosea kikubwa mpaka unanifanyia mambo yote? Mbona kama nakuonesha mapenzi yote mpenzi wangu? Usinifanyie hivyo, mimi sipendi.
Ndio utakuwa ongee kama hivyo sasa. Sema mwenyewe sio unakuja na makelele kibao, kila mtu hapo unabwata, kila mtu asikie bana mtaani hapa kama sisi tunagombana, kama sisi tunachitiana. Alafu mimi yule sija kuchiti kwake. Wewe umenikuta tu yule sio mpenzi wangu wala nini. Mimi nimesimama naye barabarani unaanza kupiga piga makelele. Unaanza kuleta vurugu. Sio kama hivyo.
Baby. Babe. Yupo kweli?
Oh,
Piga sana hujatoka.
mambo.
Kwa mambo.
Karibu ndani.
Acha nizochukue.
Sasa mgeni anafikaje?
Mgeni.
Mgeni.
Usijali shemeji.
Kweli? Unakunywa juisi, maji?
Asante. Baby, huyu rafiki yangu anaitwa Janet. Janet, huyu ndo chibaba wangu. Ndio bibi wangu nikwambia kila siku. Nampenda.
Shemeji, nice to meet you.
Asante, nafurahi kufahamu shemeji.
Karibu sana.
Asante.
Hivi wewe mwanaume kila siku kufokeana fokeana tu eh? Wanaofokea wake zao huwahudumia vizuri, sio wewe. Huduma ah.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo, unataka kumaanisha mimi sikuhudumii, si ndio maana yake?
Ndio maana yake. Timiza mahitaji yako humu ndani uone kama nitakusumbua. Sio unafoka foka tu.
Maana yako unamaanisha kwamba mimi sihudumii mke. Yawezekana usione kile ninachokifanya kwako.
Hivi wakisema wenye huduma watoke na wewe unatoka. Ah, bwana jitathmini.
Naomba nisikize kwa makini. Sitaki kitu chochote kutoka kwako. Ninachokihitaji ni wewe uniheshimu na unithamini kama mume wako.
Kwa lipi?
Bad character, bad character, bad character, bad character, bad character. Moyo wangu umechoka, nalia kimya, hakuna anayesikia.
Toka lini unakagua simu yangu?
Kwa hiyo mimi siruhusiwi kutumia simu ya mke wangu, si ndio maana yake?
Simu yangu ya nini unaishika? Kwanza ulikuwa unaangalia kitu gani kwenye simu yangu? Wewe ukirudia tena kushika simu yangu tutagombana.
Alianza kama malaika, upendo wake ulikuwa moto wa dhahabu, lakini ndani yake kulikuwa na giza, tabasamu la nje, moyo umejaa tamaa. Anamwangalia mume wake kama si kitu, ahadi zote zimepotea.
Baby, naomba niongee na simu kidogo. Shemeji, samahani. Naomba tu nisaidie namba zako za simu ili nikikumisi tu tunawasiliana. Maana rafiki yangu kila nikimuomba namba zako anakataa kata kata kunipa. Na sasa hivi tulivyokuwa wawili hapa, naomba nitumie fursa hii. Naomba unisaidie namba zako za simu.
Shemeji, kwenye hilo swali itakuwa gumu sana, kwa sababu ninavyomjua rafiki yako, akijua nimekupa namba, haiwezekani.
Kwani shemeji, wewe utamwambia kama umenipa namba zako? Nadhani itakuwa siri, hawezi kujua.
Hivi unajua rafiki yako ana wivu sana.
Ya, najua.
Kwa hiyo kwa mfano akijua kwamba mimi nimekupa namba, unafikiri itakuwaje?
Hawezi kujua.
Alianza kama malaika, upendo wake ulikuwa moto wa dhahabu, lakini ndani yake kulikuwa na giza, tabasamu la nje, moyo umejaa tamaa. Anamwangalia mume wake kama si kitu, ahadi zote zimepotea upepo. Usiku anavaa sura nyingine, anandonka na pesa za wanaume.
Asante. Ila naomba usimwambie kama umenipa namba zako.
Hilo halipo kwa upande wangu. Labda umwambie wewe, mimi siwezi kumwambia.
Jamani, poleni. Nimechelewesha kidogo. Usijali. Baby, simu nitoka kuongea nayo hapa ni ya dharura kidogo. Kuna mtu yuko nyumbani ananisubiria. Kwa naomba niende. Baadaye nitakuja kulala hapa. Jiandae. Naomba nikuache kidogo.
Sasa mimi nilijua leo umekuja na mgeni, tunapika, tunakunywa. Sasa inakuwaje ghafla ghafla tunaondoka?
Hata hivyo mbona nilikwambia hatuji leo. Imekuwa tu ghafla tumepita hapa. Ujue kwanza pamoja fungua. Wewe ole wako kwa sababu umekaribishwa hapa, ujifanye kwako na kujua. Naila jamani.
Bad character, bad character, bad character, bad character, moyo wangu umechoka, nalia kimya, hakuna anayesikia.
Alianza kama malaika, upendo wake ulikuwa moto wa dhahabu.
Siku hiyo nilikuwa na mishemishe mwenzako, nikachelewa hata kurudi. Ila simu yako ilikuwa ina mashaka. Ulikuwa unasemaje?
Wewe acha tu dadangu. Nilikuja siku na moto wangu ukaja ukanikata divide nikakukosa mwezi.
Bwana, mimi nilikuwa na mambo yangu huko, nilipigiwa simu huko ya kuchomoa hela.
Wewe tena. Yaani kwanza dada, maana hata sielewi nianzie wapi msema. Yaani kwanza humu ndani sasa hivi mimi jinsi ninavyoishi na shemeji yako hata sielewi.
Ya tena.
Picha linaanza ile siku nilokuja kwako asubuhi yake. Tulikuwa tumekaa ndani. Kuna mambo yetu sinajua tena. Mambo yale nini tumalize sasa story story nini. Si ndio SMS ikaingia. Ilivyoingia namba imeseviwa fundi free. Ushanielewa? Alafu SMS ambayo imetumwa pale. Yaani natoke kwa wewe unaweza hata ukalia dadangu. Katika kuongea kumuelekeza mwanaume nakwambia kanipokonya simu kachoromboka. Huyo kaondoka. Mimi tena nikakaa. Nimejilizaliza hapa nikasema sibia niende kwa dada nikafanya nini? Nikaomba hata ushauri. Ndio nikaja kwako. Nimekuja kwako naye sijakukuta. Nimekaa pale shemeji akaja. Kutoka hapo nikafanya nini? Naondoka nafika njiani shoga yangu. Kilichonikuta, yani hata yani mpaka nachanganyikiwa. Si ndio nikamkuta bwana yupo na demu wake mwingine sijui kimara chake chembamba kimekondeana kao denda wateja kwanza hivyo nakuelekeza.
Bad character, bad character, bad character. Bad character, bad character. Moyo wangu umechoka, nalia kimya, hakuna anayesikia.
Nadhani wewe ambaye Yeah, bila shaka.
Basi sawa, nipe kazi.
Mimi sijakuitia kazi yoyote hapa. Ni jambo muhimu zaidi kuliko ya hiyo kazi. Mister, wewe unatoka na mke wangu. Na nimekuita hapa kuja kukupa onyo tu. Hebu achana na mke wangu kwa sababu mke wa mtu ni sumu, nadhani unajua.
Unajua brother, mimi sijakuelewa unazungumzia nini.
Siku ya jana ulikuwa na mke wangu. Ulikuwa naye ulipokuwa.
Kufika pale nikaliamsha varakati, gombana gombana gombana. Demu wake huyo kakimbia. Yeye naye tena huyo kaondoka. Mimi cha kufanya nikarudi kwanza nyumbani. Ushanielewa? Kurudi nyumbani sijamkuta. Ushanielewa? Yaani hata sielewi dadangu, sijui nifanye nini. Mwanaume nikashindikana ile mbaya. Nimekuja naongea naye hapa kistaarabu, kanijia juu. Si kitu gani? Yaani mpaka nachanganyikiwa dadangu, ndio tu nisha. Sijui.
Ila lakini mdogo wangu, unahisi mimi nitakupa ushauri gani hapo? Wewe umeshikilia mapenzi, mapenzi na wewe. Eh? Unashindwa kufanya mambo ya msingi, unashindwa kufanya mambo ya maana. Wewe unashikilia mapenzi karne hii. Eh? Sasa hivi wanawake wenzio wameamka. Sio maswala tena ya kukupatiana mavyumbani, ni kutafuta pesa. Ukitafuta pesa ukiwa na kitu chako cha kufanya, mwanaume hakusumbui mdogo wangu. Hakusumbui hata kidogo. We mwenyewe unaona kabisa ulikosana na baba, umeacha shule, umefika hapa, badala ya kufanya mambo ya maana unakimbilia mahaba. Nani anakimbilia mahaba? Kwa mahaba yapi? Kwa sababu ya UHB wake, uzuri wake. Nani anaangalia uzuri wa mtu? Mdogo wangu, tafuta mtu wa maana akupe hata mtaji ufanye biashara. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa dadangu, ila sasa jamani.
Umeona wanawake gani sasa hivi wameshikilia mahaba? Mnagombana na mwanamke mwenzio kwa sababu ya mahusiano kweli?
Dada cheka, lakini mimi yaani hata hadi ila saa mimi nimekuelewa dadangu.
Oh. Sasa nikwambie kitu kimoja. Inabidi ukae chini na huyo mwanamke wako. Mwelekeze, mweleze. Sio unifuate mimi uje kunielekeza kwa kitu.
Kawaida yangu mimi huwa sio kuongea mara nyingi zaidi kwa ajili ya jambo hili. Na kuongea mara moja peke yake inatosha. Nimeongea kistaarabu na wewe. Sitamani tena tuonane kwa ajili ya hilo.
Sawa. Haina shida.
Nashukuru kama mtakuwa